Kwa kiasi gani swala la usafi liko serious, basi watutafutie sehemu maalum, hata siku moja tu mimi na kakangu Saleh Kiba tufanye usafi na burudani. Tunafanya usafi afu tukimaliza ngoma juu ya ngoma. Wangapi wako tayari kushiriki? Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia hilo swala limepita bila kupingwa, lakini kutakuwa na vigezo na masharti, na vigezo vyake vitakuwa ile wilaya ambayo itaongoza kwa usafi Dar es Salaam, ndio hiyo tamasha itaenda kufanyika hapo, bila kujali kwamba Ali anakaa Tabata, mimi naishi Mbezi. Ile wilaya ambayo itaongoza kwa usafi Dar es Salaam, hilo tukio la burudani litaenda kufanyika hapo. Ndugu zangu wa Kariakoo, machinga wenzangu, naomba msiniangushe. Mimi nilikuwa nataka siku moja serikali tufungie stage kama ilivyo pale mtaa wa Grey pale. Tunafanya zetu usafi kuanzia asubuhi, ikifika saa 4 ngoma zote zinashuka pale, tunaimba, tunafurahi. Dar es Salaam yetu inapendeza. Kiukweli tumshukuru Mheshimiwa Rais tena kwa kutuletea mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla, ambaye kama alivyosema kwamba yeye ni mzaliwa hapa Dar es Salaam na anaijua vizuri Dar es Salaam, lakini yeye peke yake hawezi kufanikisha hili tukio bila sisi kumuunga mkono. So tumuunge mkono, tutambue kwamba ni kijana mwenzetu na kila anachokifanya ni kwa ajili yetu, hata kama muda mwingine akitumia maneno ya makali au ya hasira, atayatumia kwa kukasirisha, kwa sababu malengo yake ni kuona Dar es Salaam inapendeza. Lakini tukimuunga mkono kama hivyo tunavyofanya, tutazungumza friendly, tutakuja hapa kama hivi tunavyozungumza au alivyozungumza, tukiwa tunacheka na kufanya usafi na mambo mengine yataendelea. So tumuunge mkono, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa DC, wananchi wa Ilala, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa Meya na viongozi wote wa serikali, kwa sababu serikali ni sisi na sisi ndio serikali. Sisi ndio tunalipa kodi za serikali na sisi ni wa Tanzania. Lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa kwamba anatoa za ndani, na mimi nilikuwa nataka kutoa za ndani zangu, japokuwa sio nyingi sana, na moja tu ya ndani, lakini nina imani itaenda kutengeneza faraja kwa wamachinga wenzangu wengi, hasa ambao wanafanya biashara maeneo haya. Unajua nikisema machinga mtu anaweza akashindwa kunielewa kwamba Harmonize bwana wewe vipi bwana, unasemaje machinga bwana jeshi. Lakini mimi nilikuwa nauza duka la China hapo mtaa Grey hapo, kuna mchina anaitwa Mr. Lee. Nimeuza karibia miaka 3, tulikuwa nauza pochi hapo. Kwa unajua hizo hadha, lakini kabla hivyo nishauza maji. Unaenda kuchukua maji kipindi hicho 400, ukiuza paki zako, ukiuza box zako kadhaa unapata faida 600, 800 kwa siku, umekusanya 3000, maisha yanaenda. Kwa hizo hadha za kufukuzwa na migambo, za kuambiwa hivi, nazijua vizuri. Na ndio maana hata niwe namiliki mabilioni ya shilingi, hutoniona siku moja nasema kwamba mimi namiliki kiasi fulani. Kwa sababu gani? Ndio maana silingishi hela, wala nachovimiliki ninachojua masila. Huko mtaani kuna ziki, nazijua haso. Nimekulia mitaa hii, nimekulia Mtwara, nisiseme uongo, lakini hapa ndo pamenifungua ubongo, nikakimbilia kipaji changu, nikaona kabisa hata wakati naenda ma studio kurekodi nilikuwa nafika hapa kwanza nafanya zangu mishe, jioni naenda zangu studio kurekodi. Kirudi asubuhi nasinzia, nimekesha studio, lakini ndio hivyo, kwa Kariakoo kwa namna moja ama nyingine ni nyumbani kwangu kabisa. So za ndani ambazo nilikuwa nataka kusema ni kwamba nimefikiria kufanya tamasha ambalo litakuwa ni special kwa ajili ya wamachinga tu. Tunatafuta utaratibu. Aidha inaweza ikawa kwamba kitambulisho chako cha umachinga itakuwa ndo kiingilio cha kuingia, hutolipa shilingi 5 kipande. Na tamasha itafanyika sehemu rahisi ambayo mtu yeyote anaweza kufika na kuhudhuria, lakini hii ni kama giving back to community, wale wote ambao wana hustle na hawajafanikiwa bado. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, naweza nikawaita matajiri wa kesho. Kwa hiyo tamasha itakuwa ni kwa ajili ya matajiri wa kesho wote, na wakati tutakapokuwa tayari basi mimi nitawatangazia, lakini pia nitamwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na DC pamoja na meya awatangazie hiyo tamasha itafanyika tarehe gani na kwa ubora zaidi. Nisichukue muda mwingi sana, najua mishe ziko nyingi, tunakimbizana. Niwashukuru sana, tumpigie makofi ya mwisho Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa DC. This is Konde Boy Jeshi Tembo aka Bakhresa. Wanangu, tukutane tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata, pakiwa pako pasafi. Tudumishe usafi. Usafi unaanza na wewe. Mfano tu mdogo, umeona hiyo chupa ya maji, ukishakunywa maji ukimaliza hiyo chupa, takwimu zinasema ukiitupa hivi sehemu ambayo sio salama inakaa miaka 100 haijaisha. Lakini sio chupa tu, kuna kifuniko kile cha nylon kile, wewe ukikichukua ukifungua maji ukitupa, Kile kifuniko kinaishi, kile sio kifuniko, kinailoni kile kinaishi takriban.